Kutoka huku tuelekee Mandera ambapo mahakama moja jijini Nairobi imetoa idhini ya kwa polisi kuendelea kuwazuilia washukiwa mauaji ya Mandera kwa wiki 2 zaidi huku uchunguzi dhidi yao ukiendelea. Hakimu Elena Nderitu wa mahakama ya Milimani ameruhusu kuzuiliwa kwa Musa Daud Hassan, Maslah Daud Hassan na Shukri Abdi Salat katika kituo cha polisi cha Kilimani. Vijana hao wenye umri wa miaka 16 wanaaminika kuwa washirika wa mshukiwa mkuu wa mauaji ya Mandera aliyetiwa nguvuni Januari 25, Salim Abubakar Kitonga. Kwenye rekodi za kesi ya polisi wamesema kwamba vijana hao walipatikana na simu zilizokuwa zikitumiwa kwenye mawasiliano na vile vile mawasiliano na Kitonga. Mshukiwa huyo anashukiwa kuingiza nchini vilipuzi na vile vile kuajiri watendi wa kundi la Al-Shabaab.